Mkuu wa Mkoa wa Kigoma, Kamishna wa Polisi Thobias Andengenye amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kugusa moja kwa moja maisha ya watu wa chini kwa kutoa fedha zilizofanikisha ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa shule za sekondari kote nchini. Mkoa wa Kigoma ulipokea fedha kiasi cha shilingi bilioni 12.9 kwa ajili ya kukamilisha vyumba vya madarasa 550 na kujenga shule nyingine mbili mpya zikiwa ni sehemu ya fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, ambapo mkuu huyo wa mkoa amesema kazi ya ujenzi imekamilika. Amesema kuwa hatua hiyo itatoa nafasi kwa wanafunzi wote waliofaulu kujiunga na kidato cha kwanza hapo mwakani. Pia amewahakikishia watumishi ambao walikosa haki yao ya kwenda likizo wakati wa msimu wa sikukuu ili kusimamia ujenzi wa vyumba vya madarasa wataendelea na likizo zao.
Mheshimiwa, wakati tunafanya mchakato wa kujenga hii, baada ya kupata maelekezo ambayo ulikuwa umetupa, mimi pia niliwapa maelekezo wenzangu. Bahati mbaya sana sisi kijeshi, ukiwa umepewa utekelezaji lazima ushuke chini na wewe ili umiti ile muda ambao umepewa. Kwa hiyo mimi wakurugenzi wangu niliwaambia navihitaji hivi vyumba tarehe 10. Mheshimiwa, hivi vyumba vya Kasulu TC vilikuwa tayari vingi kwa tarehe 10. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wote kwa pamoja, ukianzia kwa mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, madiwani wote, watendaji wote wa halmashauri, mafundi na hasa mainjinia. Kwa kweli walifanya kazi usiku na mchana. Nilikuwa mkali sana mheshimiwa, na hapa sasa hivi nimejitengenezea maadui mengi sana kwa sababu ya hii madarasa. Na mimi niliwaambia tutafanya kazi za kioperation usiku na mchana. Hakuna ambacho kinachoshindikana duniani. Mwisho ni juu tu, lakini kwa lazima tuvikamilishe. Na kweli vilikamilika. Wengi walikuwa wakiniona mafundi wananikimbia, lakini nikasema ukinikimbia nitakutafuta na lazima hii kazi ifanyike. Na nashukuru Mungu kwamba kweli kazi imefanyika.
Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kwa kupata madarasa haya 57 halmashauri ya mji wa Kasulu tumeweza kuongeza pia shule mbili mpya. Tutakuwa na shule ya sekondari ya Marumba ambapo watoto walikuwa wakitoka Marumba kwenda kufuata shule ya sekondari ya Muhunga walilazimika kutembea zaidi ya kilomita 20 kwa ajili ya kwenda kupata elimu katika shule ya sekondari ya Muhunga. Lakini sasa kwa ujenzi wa shule hii mpya ya Marumba, watoto hawa watapata elimu ya sekondari ndani ya mita zisizozidi 500. Kupata madarasa haya 57, sasa naomba nikutaarifu rasmi kuwa halmashauri ya Kasulu mji hatuna upungufu wa madarasa katika sekondari.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia kwa kuguswa na maisha ya Watanzania wa chini. Hakika anayajua machungu yetu, anayajua mateso yetu. Kama walivyosema wenzangu, ilikuwa ni upendeleo kwenda likizo mwisho wa mwaka. Ile kitu inaitwa haki ya mtumishi ilishaanza kufutika mkoani kwetu. 2020 wote mnakumbuka tulipiga marufuku kwenda likizo, na hiyo ingeendelea kuwa endelevu, lakini kupitia hii tumeona namna ambavyo tumeweza kujihakikishia kwamba watoto wetu ambao tuliwahimiza kwenye shule za msingi kusoma kwa bidii, sasa tuna uhakika wale waliofaulu baada ya kupimwa kwenye mtihani wa kumaliza elimu ya msingi wote bila ya kubakiza hata mmoja wanajiunga na sekondari mwezi ujao tarehe 17. Lakini si kujiunga, kwa sababu inawezekana wangejiunga pia, lakini bila vyumba, lakini bila madawati, lakini bila meza. Wanajiunga na shule ya sekondari kwa heshima, kwa matumaini, na pia kuwatamanisha walioko nyuma. Watakuja, madarasa yapo ni mapya, madarasa yapo ya viwango, madawati yapo, meza zipo. Lakini pamoja na shukrani hizi, niendelee kutoa ahadi kwa Mheshimiwa Rais kwamba hatuna namna Ya kuonyesha shukrani zetu kwake zaidi ya mosi kuendelea kumwombea ili Mungu aendelee kumpa afya njema, amzidishie hekima kama hizi alizonazo ziwe maradufu zaidi. Lakini pia kwetu sisi tunazidi kumhakikishia kuendelea kuunga mkono mipango mizuri aliyonayo kwa ajili ya Watanzania.
Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma, nami naitwa Mika Ndaba.